Wananitaka.
Alikiba anasema endelea kuringa ringa wenzako wananitaka. Hiyo ni ngoma ya Dully Sykes ambayo amemshirikisha Alikiba, inaitwa Azali. Ni mpaka sasa ina jumla ya views 65,000 pale YouTube na inazidi kufanya vizuri kinoma noma. Watu wengi wanazidi kupenda wimbo huo, lakini umeshaingia trending na tayari umeshafika nambari 16. So ni wimbo ambao watu wengi sana wanaupenda wimbo na utunzi wa huu wimbo ni babu kubwa kweli kweli. Melody ya Dully Sykes imekuwa ni barabara kabisa, lakini ukija kwa Alikiba uandishi ni murua kabisa na watu wengi sana wameweza kupenda kutokana na nature ya wimbo huu, lakini pia wametumia melody ambayo ni Bongo Flava pure. Hamna mapiano humu ndani, hamna vocals zote au melody zote za nje, ni pure Bongo Flava ambayo watu wengi sana walitamani kusikia mziki wa aina hii. So ukimzungumzia Dully Sykes ni msanii ambaye alitoka tangu way back kabisa, tangu hawa ni mmoja waanzilishi wa mziki wa Bongo Flava tangu enzi za 2005, 2006, 2003 zile, wakati Bongo Flava inachipuka kabisa na watu wengi walizidi kupenda mziki huu kutokana na radha ilivyobadilika na pia melody zilivyobadilika, mziki ukawa unapendwa sana na vijana, wakahamisha kutoka kwenye notion kwa mziki ni uhuni mpaka mziki biashara. So ukimzungumzia Dully Sykes ni mmoja wa malegend ambao wanahitajika kwenye game letu la Bongo Flava na wana muhimu sana kwa sababu wameweza kuinua vipaji vingi, pia wameweza kuwainua hata Alikiba pia ameweza kushikwa mkono na Dully Sykes. Kama hujui kwamba Dully Sykes ni mmoja wa wasanii ambao walimfanya Alikiba aweze kuingia katika ramani ya mziki wa Bongo Flava. So Alikiba ameamua kurudisha fadhila kwa Dully Sykes kwa kukubali hiyo kolabo, na kolabo inazidi kupeta kinomanoma katika mtandao wa Instagram pamoja na mtandao wa TikTok. Warembo wengi sana wanakuwa wanatumia ngoma hiyo kama kutumia katika challenge mbalimbali ambazo wanakuwa wanatupia maudhui pale katika mtandao wa TikTok. So ni ngoma ambayo naona baada ya wiki kadhaa inaweza ikafika hadi namba 1 trending kwa sababu inaenda viral kinoma noma, ikiwa na masaa kadhaa tu, kama na masaa 16 hivi, na tayari imeshafikisha jumla ya views 65,000. So unaona numbers zinakimbia kweli kweli, tutegemee kuona hii ngoma itakuja kwenda viral kinoma noma. Na Alikiba amekuwa ni msanii ambaye at this time around amefanya collaboration nyingi sana, yani amekuwa collaborated na wasanii wengi sana wa Bongo Flava. So tunaona kuwa Alikiba right now nchini Tanzania ni msanii ambayo ana potential kubwa sana, ndio maana wasanii wengi wanakuwa wanapenda kufanya naye kwa sababu ni msanii amekuwa na impact kubwa sana na pia halingi kama wasanii wengine. That's why wasanii inakuwa ni easy kufanya nao collaboration. So wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na wimbo huu wa Dully Sykes pamoja na Alikiba, kwa sababu Dully Sykes amekuwa ni muda mrefu sana hajatoa hit. Yes, tunakumbuka kwamba hit ya Dully Sykes, Bombardier ndio ngoma ile ambayo ilienda viral kinoma noma na watu wengi sana waliipenda, lakini baada ya hapo hakuna ngoma ambayo imeweza kwenda viral. Kila ngoma ambayo alikuwa inatoa ilikuwa haiendi mjini, lakini hii hapa aliyomshirikisha Mfalme King Kiba imeweza kwenda mjini na inazidi kupeta kinoma noma. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, lakini pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, na pia unaweza uka like na kushare video hii. Na mimi ndi wa KOA TV.